Mwanachama na shabiki yoyote wa Young Africans anayehitaji kuingia kwenye mfumo rasmi wa klabu hii na kuiongezea thamani klabu yake, kama unataka kuiona Young Africans inakuwa bingwa wa Afrika, wana Dodoma kesho waje Jamhuri kujiandikisha.
Mm. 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 Gharama kwa mtoto, kama mtu ana mtoto wake anataka amsajili.
Na Nimezungumzia kuhusu mtoto. Nimwambie sisi tuna kadi maalum kwa ajili ya Yanga Junior ambazo gharama yake ni shilingi 5,000.
Mm. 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 Sawa.
Mtoto kwa sababu za sheria za nchi hataingia kwa mwanachama, lakini tunaamini ni urithi mkubwa ambao mzazi unamkabidhi mtoto wako.
Okay. Mm.
Hivi imagine unalea mtoto kwa misingi yote, unampa elimu, unampa maarifa, alafu at the end of the day anakuwa kolo.
Mm.
Hii ni hasara kwa familia. Kwa hiyo tunataka kutoka mwanzoni baba utoe urithi ambao mtoto wako siku atasema baba yangu kweli hakuniachia nyumba, lakini aliniachia Yanga. Amenipa urithi ambao utanipa raha maisha yangu yote.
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 Kwa hiyo watoto pia kesho, kwa wazazi ambao wanataka future nzuri kwa watu.
Mm.
Hizi division 1 zisikia za form 4 hizi ni Yanga hizo.
Mm.
Hizi division 1 zisikia zimechachamaa ni
Fuatilia.
Mm.
Yanga hizo.
Wewe fuatilia.
Kesho beba familia yako.
Mm.
Na nyie kina dada kila siku mnatusumbua. Nataka jezi ya Yanga. Kwanza ili upate jezi ya Yanga lazima uwe mwanachama wa Yanga.
Ewa.
Mm.
Kwa hiyo kama una ki boyfriend chako, kesho pia kihimize kuje nacho Jamhuri pale.
Mm.
Yaani shika mkono asubuhi njoo naye Jamhuri.
Usikiite kii sasa.
Kilichomnunulia jezi ya Manchester.
Ambacho kimekununulia jezi ya Ulaya, kimekuacha kununua jezi ya wananchi. Kesho kishike mkono ki boyfriend chako.
Usikiite kii kamwe.
Unakitetea? Hakijakuwa rasmi hiki.
Si Aziz.
Maana anakitetea. Hakijakuwa rasmi. Hichi ki boyfriend chako kesho hamka nacho, njoo naye Jamhuri mjisa.
Tunamtoa wewe kwanza.
Tunataka kesho tukimaliza siku wana Yanga wote wana kadi zao. Yaani tukifika ile saa 10 tunapiga picha pale wote, kila mtu ana kadi yake juu.
Mm.
Na kama ni jioni tunakwenda bar, kesho ni Jumamosi. Tunakwenda kupoza mioyo usiku. Ukifika counter wewe bishai na mtu.
Mm.
Kadi lete vitu.
Mm. Tunamaliza Ally Kamwe.
Kesho hiyo.
Usajili umefanyika wa nguvu, nguvu kubwa pia inaendelea kuwekwa. Unamwahidi nini mwananchi kwenye urejeo wa Ligi Kuu Tanzania Bara lakini pia kimataifa msimu huu?
Nianzie hapa kwenye kimataifa ambao kunatuumiza kichwa.
Sawa? Mm.
Hapa tuna mechi mbili muhimu. Na sisi Yanga unajua ukifuatilia vizuri hatupigi ana doo kwenda robo finali.
Mm.
Sijui afungwe nani, Sisi tushinde mechi zetu mbili zilizobakia tu tumeshaenda robo finali.
Mm.
Yaani tumfunge Belouizdad, tumfunge Al Ahly, tumeenda robo finali. Hatuna zile hesabu za sababu kuna timu nyingine za shiriki ya mashindano. Sasa hizi zinawaza hivi akitoka sare yule kule na mimi tena nikipata huku. Yaani hesabu ni nyingi.
Mm. Naanza kuomba nini, oh Mungu tusaidie.
Sisi Yanga hatujafika bado huko. Huko hatujafika. Sisi tupo kwenye level ya Mwenyezi Mungu, tushinde mechi zetu mbili tu.
Mm.
Basi hakuna haja ya kuombea dua na mechi nyingine zituhusu tukaziingilia. Kwa hapa ambako panatuumiza kichwa hapa, ambako nataka tuandike rekodi ya kucheza robo finali baada ya muda mrefu hapa, ndiko ambako naomba wana Yanga tushikane sana.
Mm. Okay.
Hapa kwenye ligi hapa. Kwanza ligi imesimama, sisi wallahi kitu kinatuumiza roho ni kuangalia ule msimamo pale juu ipo Azam. Tulipeleka maombi bodi ya ligi, ikiwezekana mechi yetu na Azam itangulie ili tufute viporo vyake tukae pale juu. Yaani ule msimamo wa ligi una raha yake ukipangwa, alafu Yanga akiwa amekaa juu. Sasa hivi ukiangalia Azam kwa sababu amecheza michezo mingi, amekaa namba moja anatukwaza. Na tumwambia very clear Azam, mlipokaa hapo sipokuwa ni tembo huyo yupo juu ya mti. Ni swala muda si kuja kumshusha. Kwa hapa kwenye ligi hapa wana Yanga kitu wanachokisubiria, siamini kama ni ubingwa.
Mm.
Wanasubiri mzunguko wa pili. Ni 5 au zitafika 7? Ndio swali ambalo wana Yanga wanajiuliza.
Mm.
Kuchukua ubingwa ni kama pai.
Mm.
Je, tutamnywa 5 au zitafika 7? Ndio swali ambalo wana Yanga kama hajakuwa na kanalo hivi. Lakini wanajua kabisa ubingwa sisi tutapata, ubingwa wa FA hauna mashaka kabisa.
Okay. Mm. Mm.
Hapa sasa kwenye zile 5 zitabakia zile zile au zitaongezeka kuwa 7? Hapa ndiko maswali ambayo wana Yanga wamejikita nayo.
Jimmy, una chochote cha kumalizia?
Ah, siwezi kukosa.